Wakazi katika kaunti ya Kilifi walifanya maandamano hii leo kushinikiza uwajibikaji kwenye shilingi milioni 51 za fedha za kaunti zinazodaiwa kufujwa na baadhi ya maafisa wa kaunti. Haya yanajiri siku moja tu baada ya gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi kutoa lawama kwa mashirika ya kiserikali kwa kuzembea katika kuwatia mbaroni washukiwa.
Baadhi ya wenyeji wa Kilifi walisitisha shughuli zao kwa muda kuandamana mjini Mtwapa dhidi ya ufisadi katika serikali ya kaunti hiyo. Shilingi milioni 51 zilipotea katika wizara ya afya ya kaunti hiyo mapema mwezi Septemba mwaka huu.
Kingi atuambie mahali pesa imeenda, kwani hii pesa iko na miguu mpaka inapotea tu hivi?
Jacob Kazungu Konde.
Maafisa waliopuliza kipenga kuhusu wizi huo ni miongoni mwa waliosimamishwa kazi. Walifika mbele ya bunge la kaunti kutoa ushahidi, lakini sio wote waliokubali kueleza walichojua mbele ya kamera.
We might be victimized at some point in time as we give out our side of the story.
I don't fear anything because at this point it's about the truth. So I will reveal the truth at any forum.
Hapo jana, Gavana Amason Kingi alishinikiza kuharakishwa kwa uchunguzi na idara husika, lakini wenyeji wamempa yeye makataa.
Hatutaki tu watu hao washikwe na wapelekwe wafunguliwe mashtaka. Pia tunataka pesa hii iregee kwa serikali ya kaunti.
Sisi tutampatia Kingi siku 7 atuambie zile pesa zetu ziko wapi. La sivyo tutafanya maandamano Kenya nzima.
Aidha, baadhi ya wabunge wa Kilifi wakiandamana na naibu wa rais William Ruto wameshinikiza hatua za haraka dhidi ya washukiwa.
Kampuni zajulikana. Mimi sioni tuwazunguka nini hapa. Mimi si polisi, lakini najua kushika ni nani ambaye atasema pesa zilienda wapi.
Na mimi nataka kumwambia kiongozi wa hicho chama cha upinzani yule Raila Odinga ambaye anajiona yeye ndio champion wa kupambana na ufisadi. Kama yeye ni champion kweli wa kupambana na ufisadi, aanze na hii Kilifi yake.
Ukisikia kwamba mapesa mabilioni imepotea hapa Kilifi, serikali ya Kilifi lazima iwajibike.
Spika wa bunge la Kilifi Jimmy Kahindi amethibitisha kuwa maafisa waliohojiwa wamesisitiza kuwa pesa zilizopotea ni shilingi milioni 51. Mashirima Kapombe, KTN News.